Mimi ni anko yako, kuja kuja. Kuja kuja hapa. Sema mimi ni anko yako, si ndio?
Mbogo. Habari zenu?
Ah, mzuri sana.
Mko salama?
Eh.
Mbogo, mliachiliwa saa ngapi?
Teacher. Saa 7.
Saa 7 na mbona hujafika nyumbani?
Ah, mi ni anko yake, nilikuwa namuuliza.
Anko yake aje, anko zake zote zinawajua.
Ah, unajua anko wake wote? Mimi sasa ni wana Ikulu.
Wewe ni anko yake wapi? Nakuru wapi na sijaisikia babake akikuongelelea?
Napo kwa lami.
Eh, na hapo kwa lami, hapo kwa bank.
Na hata kama wewe ni anko yake mbona unamsimamisha kwa njia, si ungengoja afike nyumbani ndio muongelelee huko? Unajua hii ni vibaya sana.
Ah, nilikuwa namuuliza nini?
Unajua sasa kwanza kumekuwa na cases za kidnapping huko.
Nilikuwa namuuliza nini kama amepewa homework nimsaidie kufanya. Unajua mimi ni anko yake mgeni.
Hapana, hiyo ni makosa. Kama ni nini, wacha afike kwa nyumba na umuonanie huko.
Eh. Eh. Si unaona hata ako sawa, hatuna shida yote na yeye. Tunaenda nyumbani pamoja. Eh.
Hiyo ni tabia mbaya. Huyu ni anko yako? Huyu ni anko yako saa ngapi sasa na hujaniambia kama huyu anko yako?
Eh,
Ni anko yako?
Hapana.
Na si ndio? Mbona unanidanganya wewe?
Umenisimamisha hapa.
Akakusimamisha akakwambia nini?
Alikuwa ananituma.
Anakutuma kwa nini hiyo amekutuma?
Anipatia barua hapa.
Ni hebu nione.
Nipelekee Teacher Jane, hata hapa nimpee kangumi.
Leta hiyo barua nione.
Ni karatasi tu.
Anipea hapa. Pelekee Teacher Jane.
My name is Peter. Sasa hii ni mambo gani? Wewe kwenda nyumbani. Enda nyumbani.
Siku mwingine.
Na tomorrow you come early, unasikia? Kwenda nyumbani. Sasa wewe na wewe hii ni nini sasa?
Eh.
Hii ni nini? Ati my name is Peter. I'm an engineer, to be honest. When I see you, I feel like withdrawing all my money from M-Pesa. I love you so much and I want to marry you. My number is, call me. I love you. Ati dear Madam Jane.
Unajua hii mambo bwana.
Sasa hii ni
Sasa unajua mwanaume inafikaka mahali. Si unaelewa hii mambo inatakaga tu. Unajua kila mtu anakuwaga na njia yake ya shooting is shot.
wewe wacha sasa. Shooting in short sasa unatuma mwanafunzi. Alafu tena sasa unaingilia Madam Jane.
Hai.
Hakuna mtu mwingine ungeona. Madam Jane wewe unajua Madam nimejaribu kumkatia miaka ngapi?
Sasa ai
Unajua nimekelea hapo, nimekelea mzigo inatoshana aje hapo wewe.
wewe acha mchezo, unataka kuniambia unakatiaga mama.
Unajua ni out ngapi nimemtoa, nimempeleka huko nje. Unajua ni nguo ngapi nimemnunulia?
Unajua wewe unajua tulikuwa tunapendana tukiwa primary na yeye, hajai kuambia.
Hakuna kitu kama hiyo wewe. Mimi wacha nikwambie, tufanye hivi. Madam Jane wachana na yeye. Heri niko.
Ai, mimi usiniambie ni wachana na Madam. Madam Jane tuliambiana tutaoana tukiwa primary.
Hapana, hiyo ifanyiki. Hiyo ifanyiki.
Aje.
Unajua ile pesa nimewekelea hapo wewe.
Wewe una
Unajua venye nimeinvest kwake. Hizo nguo unaonaga anavaa mzuri, anakaa vizuri, mimi unajua ni pesa ya nani? It's my own salary. Unasikia?
na mbona hujamuoa kama unaekeleaga?
Sasa si ndio tuko katika hiyo, bado tuko kwa hiyo nini, tunaendelea kupanga panga. Tuko pamoja. Kwa hivyo wachana na Madam Jane, heri nikuorganizie kingine kako hapo kasi ya rai.
Ai, wewe acha mchezo bana.
Lakini Madam Jane wachana na yeye. Ako kasi ya rai ndakwambia unakaa vizuri.
Ai, wasiarai hapana, wasiarai anaweza kalia mtu. Mimi nilikuwa nataka huyo wa kizungu huyo.
Madam Jane mimi ndio nimemtengeneza akakaa hivyo venye amekaa. Hiyo ni mshahara yangu ndio kwa maana anakaa vizuri hivyo.
Na
Wacha nikwambie, na usipofanya hivyo sasa mimi nitaenda niseme nini? Nilipata kupatia mwanafunzi barua kwa njia. Hii utashikwa na kesi ya kidnapping hii.
hapana. Hapana, usikue hivyo tena.
Tumeelewana?
Sasa nikuulize, huyo wa CRI anaitwa nani?
CRI anaitwa Georgina.
Georgina.
Na ni kazuri.
Na ni kazuri.
Kazuri. Before nione Jane nilikuwa nimeona ako kwanza.
Aje alafu kukaenda aje kwani mlikosa ku
Ah, unajua Jane sasa alikuja. Hapo akakuwa kona nini huku, unajua huku unaona nyuma ya Jane venye na nini? Hiyo ndio ilinivutia zaidi. Nikasema wacha niekelee hapo.
So
Huyu mwanafunzi aya ameenda.
umesema huyo.
Ako kasi ya rai ni venye sasa ni nika hivi, lakini nyuma pia yake ni kulingana na mwili yake iko sawa.
Si ufanye aje? Uko na simu hapo?
Simu yangu nimeacha. Nini huko.
Aje hadi mimi nilikuwa nimeacha. Sasa sijui sasa umesema huyo wa CRI ako sawa.
CRI ni kazuri. Hata usikuwe na wasiwasi, wewe fanya hivi. Kesho kuja saa ya nini? Kuja saa ya masaa ya lunch. Tukishaenda lunch break. Kuja wewe ingia shule, kuja staff room. Utasema wewe ni ndugu yangu. Umekuja kuniona, unakuanga nini Nairobi. Umekuja kuniona. Sasa sisi tutakuorganizia, nitakupatia namba. Ni sawa.
Wazi.
Lakini wewe wachana Madam Jane.
Ah, sawa sawa.
Na ukiona mtu mwingine pia anataka Madam Jane, mwambie Madam Jane amechukuliwa, ameolewa na ako happily married. Kwa pamoja.
Mimi hata naweza tengeneza poster niseme ni ya harusi yenu ni hata kama ni fake. Mi as long as tunaniorganizia huyo mnasema wa CRI huyo Georgina.
Ako kasi ni kazuri na ni karembo na ni ka brown, ni ka light skin.
Ai.
Ni kazuri.
Ya man.
Si wewe unajua kizungu?
Wewe ni mtu mzuri.
Ni venye kanaongea kizungu mingi lakini siko sawa kizungu.
Ah, kizungu niko sawa. Hata kama nilifika class 8.
Sawa sawa, sasa sisi tuonane. Wewe nimeona wewe ni mtu wangu, wewe ni rafiki yangu wewe. Kumbe unaona zile vitu zenye naona. Lakini venye umechelewa kidogo.
Ai,
Hata ningekuachia lakini ni venye unaona nimekelea sana.
lakini nilikuwa nimejaribu.
Ah, ulikuwa umejaribu. Hii triki. Hata mimi singefikiria hivyo. Mimi ni mwalimu lakini sijafika hapa. Lakini sawa.
Ah, asante sana.
Sasa akasi nini ama nimpelekee haka?
Hakuna haja. Mimi nakutetea na mdomo yangu.
Hakuna haja.
Mimi ni mtu niko na mistari.
Ah, sawa sawa.
Si ndio?
Ah, asante sana.
Kesho saa 7, si ndio?
Ah, kesho saa 7.
Haya, sawa sawa. Eh, na wewe. Unaona zile vitu naona?
Wewe.
Tuko sawa?
Eh.
Oh. Sasa mi naitwa Thiong'o, huyo naitwa Thumbi, huyo naitwa Bakere, huyo naitwa Irungu.
Kuna kusemea mtu jina, mtu ajisemee.
Eh. Sasa mimi hata si Irungu mimi.
Ni sawa? Ni sawa basi. Sasa tumekuja hapa kuripoti kisa cha ajali ilifanyika hapa hivi asubuhi. Ilikuwa masaa magedhaa ya saa 3 hivi.
Saa 4.
Eh. Wewe uliangalia jua.
Sasa tumeongea hivi tukaona mimi ndio nitaongea.
Kuna nani amesema?
Yeah.
Sasa
Kuna kila mtu aongee story yake, mtu apatiane yake.
ilifanyika hivi. Mimi asubuhi tulikuwa pale, juu mimi huwa ndio nachotea watu wa hoteli maji huku. Tulikuwa na akina Thiong'o. Oh, mimi ndio naitwa Thiong'o.
Eh, hata ujijui.
Tulikuwa na akina Thiong'o. Sasa Thiong'o huyo mwingine mwenye haonangi vizuri. Thiong'o akaniambia juu alikuwa anatetemeka hakuwa ametoa rock, akaniambia nimuwashie sigara. Mimi nikakaroroka hivi ndio nimuwashie sigara. Kwenda kuwakisha kiberiti hivi, nikasikia fu. Alafu nikaona kale kamugue kamezima. Alafu nikasikia pa. Nikakaroroka hivi. Sasa ndio nikaona ni Probox imegonga kikingi ya stima na ilikuwa imebeba watu wa miraa. Mimi nikaambia hawa, "Mmeona venye hiyo gari imegonga hiyo kikingi ya stima?"
Uliambia nani?
Uliambia nani?
Uliambia nani? Si tulijionea we.
Sio niliuliza kama mmeona.
Hakuna, mimi
Hakuna,
Hakuna, hiyo ni uongo.
sikuona.
hakuna.
Kuna kitu kama hiyo.
Hiyo ni uongo.
Si tumesema mimi ndio ninapeana hii story.
Hiyo ni uongo.
Unapatiana nani?
Hakuna, hata hujui.
Patiana yako umalize utoke.
Unadanganya media
Wewe hujui hata venye kulienda.
Wewe ni kama unajua sana, hebu uliona nini?
Hebu ongea na media huyu. Acha huyo ongea na media.
Hata hivyo venye unasema ati hiyo gari ilikuwa na miraa. Hii ati ya watu wa miraa. Hiyo gari ilikuwa empty. Kitu yenye ilifanyika, hiyo gari ilikuwa inaenda Nyamira. Sasa kila mtu hapo kwa gari, kichwa tu ilikuwa inapiga Nyamira, Nyamira. Ha? Sasa dereva anakaambiwa mira, mira, amira mafuta. Kumira mafuta tu hivi.
Haikuwa inaenda Nyamira, ilikuwa inaenda na miraa.
Ni mundu ukumiraga ilikuwa na mira.
Na hiyo gari haikuwa na side mira, haikuwa na side mira, na ilikuwa empty, haikuwa na miraa. Sasa hiyo Nyamira, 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 kumira, kumira, ndivyo tulisikia rrrr, ka. Gari ikageuka, ikaanguka chini.
Na ni ũrahenania hakuna kitu.
Gari iko empty, haina miraa, na haina side mira, na ilikuwa inaenda Nyamira.
Ona hapana, hakuna toka. Hebu ongea na media
Kuna
Hiyo story hiyo gari haikuwa
huyu.
cheki.
empty.
Udi alikuwa hapo, wewe hata hukuwa uliambiwa.
Mimi ni John Towa Base. Mimi sasa nilikuwa nimemedi. Nikapiga kachok. Nilikuwa nimemedi. Nikashangaa mbona zishiki. Unaona? Kidogo kidogo nikaona nini imetoka huko.
Uongo zako zilikuwa zimeshika, zako zilikuwa zimeshika.
Nyamaza, acha niseme.
Zako zilikuwa zimeshika.
Nikaona nini imetoka huko.
Ah.
Nikasikia vua. Sasa kitu ilifanyika, si ati hiyo gari ndio iligonga mti ya stima. Hiyo mti ya stima ndio ilikuja kugonga gari. Hiyo mti ya stima hata watu wamekuwa wakiongelelea, wanasema hiyo mti imekuwa loose. Haijakuwa imeshikilia chini.
Hakuna, hapana, hapana.
Hata alikuwa anatuambia, alikuwa anamwambia watu wa Kenya Power akuja atengeneze.
Stima imeenda aje?
Mti ya stima ai toka.
Ona mti ya stima ndio iligonga.
Mimi hata mimi ndio nilikuwa hapo mimi. Acha nielezee.
Haukuwa.
Mimi ndio nilikuwa nimeona nyinyi kuambiwa.
Rasi ongea, rasi ongea.
Mimi naitwa Ras D ama Ras Dragon. Na mimi ndio nilikuwa hapo mahali hiyo accident ilifanyikia. Hiyo sigara huyu anasema ati alikuwa anavuta, mimi ndio nilimuuzia. Kumaanisha mimi ndio niko na hii story yote.
Ai, sigara haikuwa yangu, sigara haikuwa yangu.
Mimi ndio nilikuuzia.
Alikuja kununua kwako ukamwambia hana.
Nilikuwa nimepatiwa niwashie yangu.
Mimi sigara zote zinauzako huku mimi ndio akoka nimepeana.
Kuna wewe ulisema uko na marosta.
Anauza sigara fake. Anauza sigara fake huyu.
Ngoja. Huyu ilikuwa Sportman, si ndio?
Tuongelee mambo ya accident.
Ilikuwa
Wewe unauza marosta.
Si ndio?
Unauza marosta wewe.
Ulikuwa Sportman.
Haikuwa Sportman, hiyo ilikuwa Rosta. Nilikuwa nawasha kilo.
Hapo mimi hapo nimedanganya kidogo, lakini sasa story iko hivi.
Okay, uko.
Hiyo accident ikifanyika mimi nilikuwa hapo. Kitu ya kwanza hiyo gari haikuwa na dereva.
Haukuwa hapo.
Ulikuwa kwa hiyo kibanda yako wewe.
Hiyo gari.
Wewe ulisikia paa ukatoroka.
Hapana.
Huyu alisikia paa akatoroka.
Hiyo
Ukaenda ukisema ati Rasta man is peaceful.
Alisema Na Rasta man never die.
nini?
Ndio alisema.
Sikiza, hiyo gari haikuwa na dereva.
Akasema ile Selasi.
Hiyo gari ilikuwa inaenda peke yake na haikuwa na license.
Hakuna, mimi niliona kitu ilifanya hiyo gari igonge hiyo kikingi ya stima, kulienda hivi. Gari imeteremka mteremko hivi.
Oh, pale kwa muinamo.
Kuna dereva hapa na ako kijaba. Sasa huyo jamaa mwingine mimi naona ni ugali alikuwa anapika.
Juu ya Nyamira.
Venye gari ilipita barabara hivyo, hiyo upepo ikainua msichana nguo.
Oh.
Kuinua
Aya, oh, ule msichana alikuwa amevaa red. Juu ni Valentine.
Juu ni Valentine.
Ni kadogo.
Nguo ikainuka hivi. Yule jamaa alikuwa anapika ugali akasema, "Gai, magaita ina kiero."
Wakaangalia hivyo.
Angalia. Huyo jamaa akajihogora mpaka na steering. Sasa ndio alienda akiwa amegonga kikingi ya stima. Tua!
Oh, ndio
Na nachuku na huyo jamaa ni kama hiyo unga ilikuwa ya kusiaga.
Si ndio?
Alikuwa anataka ugali.
Ndio maana alikuwa na kaza hivi.
Yeah, anakaza
Alafu anaambia dereva kaza kaza kabisa, kaza kabisa. Dereva anakaza steering kabisa. Sasa ndio maana alienda kujihogora, akajihogora mpaka na steering.
Ndio hiyo ni ukweli.
Oh,
Na hiyo gari haikupelekwa kwa OB.
Haikupelekwa kwa OB. Sisi ni Dragon sisi watu walichukua.
Si ndio, si hata speed governor mimi ndio nilikuwa nayo.
Tukakupeleka kwa OB. Pana.
Speed governor waliniachia.
Sisi wangepiga turuki basi wakulanishe. Hiyo gari ingepotelea chini hata wewe.
Ah, ingekuwa na mimi nyingine singewacha.
Bana, haiwezi potelea hivyo.
Haigepotelea chini.
Na unajua shida ni watu wako na mboga. Sasa unaona miraa ngoja.
Gari ilikuwa empty.
Sasa sio walikuwa na miraa.
Gari ilikuwa na miraa.
Gari ya Nyamira na ina decide Mira.
Hapana, ni huyo mwenye alikuwa na huyo mwenye alikuwa anapika ugali alikuwa anaambia dereva mira gari hiyo unasikia ni kama inaenda Nyamira.
Kwani oh, na dereva
Alafu naona hii mboga, hizi miraa ndio walikuwa kule na hiyo ugali ilikuwa.
Oh, ni juu ni mboka.
Alafu chero ikakuja.
Chero ikakuja.
Sasa venye chero ilikuja na kilikuwa chero chero.
Oh!
Una wewe unaharibu sasa wewe.
Bana.
Si venye huyo msichana aliinuliwa nguo na upepo.
Wacha ujinga wewe. Hiyo sasa unasema nini? Na kuna zingine hata unadanganya sasa wewe.
Kwani huyo ni wenu?
Sasa nadanganya aje?
Huyo ni wenu.
Kwani huyu jamaa wewe ulikuwa unachukulia wasichana wewe?
Kuna wewe ulikuwa unachukulia wasichana.
Hata wewe hata sijui wewe.
Nani? Nani?
Wewe ni mrasta wewe.
Sio, lakini huyo dereva walikuwa wamekosana.
Nini? Wewe hata una redio kwako na unaongea hapo unaongelesha media nini?
Enda wewe kwanza. Ndio kwa maana hata unanga demu. Na hii mapua yako kubwa wewe enda wewe.
Wewe nyamaza wewe. Wewe
Si kwako kuna kunguni.
na hata una ID wewe.
Nani?
Huyu kwa huyu kuna kuanga na kunguni.
Wewe kwanza una demu wewe. Sura mbaya wewe.
Kuna ziwe wewe kwako kuna kunguni. Nilienda kwa huyu ukatoka na kunguni.
Hakuna.
Si hata huyu.
Hakuna.
Na unakojoa kitanda.
Hata
Huyu analisha panya kwake.
Ai wewe hata sikujui wewe.
Nini sikofi yangu niache kwako nikapata imeumwa.
Wewe unasema nini wewe?
Si uliuza shamba yenu na kaburi ya baba yako ilikuwa huko. Ukashikwa na laana.
Sina wapi?
Nani mimi? Mimi.
Akafungua kazi ya kuuza jaba, hakuna mtu ananunuanga.
Mimi.
Si unauza hadi maswiti.
Unakulanga stock.
Unaona maswiti?
Tunakujua.
Tunakujua.
Umewekwa kwanza, unakuanga umewekwa.
Unaongea hivyo na shosho yako ni mchawi. Yeye anafanya tu asiendelee huku.
Ni mchawi.
Ai.
Kwenda huko wewe.
Usileta mambo ya familia hapa.
Nini si ni mchawi?
Nini? Ni mchawi, ni mchawi.
Ongea mambo ya wazazi. Umeguza baba.
Tulikuwa tunaleta mambo ya familia hapa.
Nini?
Wewe umeguza baba.
Tulikuwa tunaleta mambo ya familia.
Nani? Nini?
Shosho yako ni mchawi. Wewe
Hapana.
Unataka kujua nini? Nini ai?
Ananiambia aje ati shosho yangu ni mchawi.
Si ni ukweli?
Yeko likamoto
Hapana.
wewe usiletee
ihiganie.
Ai, nini?
marasa hapa hata wewe.
Na nani huyu tuongea nini
Hapana, enda huko wewe.
Mimi kuongea ukweli, mimi naona
huyu? Wewe na wewe utoke hapa, acha mimi niongee na media. Mimi
Unaongea nini wewe?
hapana.
nasema ya kwamba acheni hiyo.
Wewe toka hapa, cheki. Mimi nilikuwa nasema aje.
Acha wewe toka mimi ndio nilikuwa wewe kwa ugo wake nani?
Wewe tokuhitania wewe, tokuhitania.
Ugo.
Unafikiria mimi niko na laana kama wewe?
Si kwenyu nyinyi kwa wachawi.
Nani hajui uliuza shamba yenu?
Nani?
Uliuza mpaka kaburi ya baba yako.
Wewe toka hata una TV wewe, acha mimi niongee na watu wenye wako na TV. Ndio nasema ya kwamba msubscribe.